Heri ya mwaka mpya wa 2025 mwanadigital, na leo tunaenda kuangalia mapinduzi matano ya teknolojia ya mifumo ya fedha ya kuyatarajia sana kwa 2025. Kwa mwaka 2025 tutegemea mapinduzi makubwa ya teknolojia hususan katika sekta ya fedha. Kwa sababu ni sekta ambayo inahitaji usalama kila siku. Watu wanahitaji kugundua teknolojia ya kulinda na kuongeza usalama kila itwayo leo. Sasa hapa nimekuletea baadhi ya mapinduzi ambayo tunapaswa kuyatarajia sana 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 kwa mwaka huu wa 2025. Jambo la kwanza tunasema ukuaji zaidi wa teknolojia ya cryptocurrency na blockchain. Hapa tutarajie mabadiliko makubwa au tutarajie maendeleo makubwa katika vitu vitatu. Tunapozungumzia cryptocurrency na blockchain, maana yake tunazungumzia sarafu za kidigitali, lakini pia tunazungumzia mifumo ya decentralized finance au tunasema DeFi. Lakini pia tunazungumzia blockchain kwa ujumla, mfumo ya blockchain kwa ujumla. Sasa tukianza na sarafu za kidigitali, hapa tutarajie nini? Kwenye sarafu za kidigitali tutarajie kuona baadhi ya nchi zikiendelea kutekeleza na kupanua matumizi makubwa ya sarafu hizi za kidigitali kupitia benki zao kuu kwa lengo kubwa la kuimarisha mifumo ya fedha. Mifumo ya fedha. Lakini pia kwenye upande wa decentralized finance au DeFi, hapa kwa mwaka huu 2025 tutarajie kuona uanzishwaji wa huduma zisizo na mlolongo wa kati, tunasema middleman. Ujue sasa hivi huduma nyingi za kifedha ni lazima ziwe na middleman. Yaani kwa mfano sisi mifumo tunayotumia Tanzania sio decentralized, kwa sababu unavyotumia bank hauwezi kufanya muamala direct we mwenyewe full autonomous, kitu ambacho hakiwezekani. Ni lazima muamala wowote ule, huduma yoyote unayo access kwenye benki then itakufikia wewe. So hapa tutarajie kuona nchi nyingi duniani zikianza kutekeleza huduma hizi za centralized finance, yani ni huduma za kifedha ambazo hazina mlolongo wa kati. Ni wewe unakuwa na full autonomy au full access ya kufanya huduma yoyote ya kifedha. Lakini pia kwenye teknolojia sasa ya blockchain, kwenye blockchain hapa tutegemee kuona teknolojia ya kasi zaidi, gharama nafuu na urahisi wa upatikanaji wa mitandao ikiimarishwa shughuli za fedha. Sasa tuangalie baadhi ya mifano ya nchi ambayo tayari yenyewe ilishaanza kutekeleza teknolojia hii ya cryptocurrency na blockchain. Kwanza kabisa, nchi ya kwanza kabisa hapa tuangalie nchi inaitwa El Salvador. Nchi ya El Salvador, kwa wale wataalamu wa ramani, hii nchi ya El Salvador yenyewe inapatikana kule Amerika ya Kati au tunasema Central America, ikiwa imepakana na Honduras. Kuna nchi imepakana nayo inaitwa Honduras. Hii Salvador, El Salvador ni nchi ambayo imekuwa ni nchi ya kwanza duniani, ni nchi ya kwanza duniani kutangaza kutumia Bitcoin kama sarafu halali ya taifa lao. El Salvador yenyewe imeona itumie Bitcoin kama sarafu halali kwa matumizi ya taifa lao. Kwa sasa hivi ukienda El Salvador, kule wao wanatumia Bitcoin. Huna Bitcoin huwezi kufanya miamala, huwezi kununua kitu chochote, kwa sababu ni lazima uwe na Bitcoin kwa maana ya hela yao ili uweze kuwa na access na matumizi ya fedha kwa nchi hii ya El Salvador. Lakini nchi nyingine ambayo ni ya mfano tunasema nchi ya China. China yenyewe imeanzisha sarafu ya kidigitali kupitia benki kuu inayoitwa Digital Yuan. Kwa kifupi tunasema e-CNY. Hii ni sarafu ambayo ni sarafu ya kidigitali ambayo nchi kama nchi imeamua ianzishe kupitia benki kuu na imepitishwa kwa ajili ya matumizi ya kila siku ndani ya nchi ya China.
So hii ni mifano halisi ambayo unaona namna dunia inavyozidi kupiga hatua katika teknolojia ya mifumo ya fedha. Na hizi nchi kama China na El Salvador ni mifano halisi ambayo inaonyesha kwamba wenzetu tayari washaona fursa na washaamua kuhamia kwenye teknolojia hii. Lakini pia jambo jingine ambalo tulitarajie sana katika teknolojia hii ya fedha kwa mwaka 2025 tunasema ni utumiaji wa artificial intelligence katika huduma za fedha. Mapinduzi haya tutegemee kuyaona hasa kwenye upande wa upangaji wa bajeti kwa kupitia AI. Kuna zana sasa hivi, kuna dhana mbalimbali ambazo AI itasaidia watu kupanga matumizi na uwekezaji kwa ufanisi zaidi. Lakini pia kwenye hii matumizi ya AI tutarajie kuona upungufu au tutarajie kuona udanganyifu wa kifedha ukipungua zaidi, kwani artificial intelligence itatumika zaidi kugundua na kuzuia udanganyifu katika miamala yote ya kifedha ambayo watu wanakuwa na access nayo. Lakini pia kwenye hii matumizi ya AI au artificial intelligence tutarajie kuona huduma za kibinafsi. Huduma za kibinafsi kwa sababu roboti za AI zitaendelea kuboresha uzoefu wa wateja kwa kutoa ushauri wa kifedha na unaoendana na mahitaji ya mtu binafsi. Kwa mwaka 2025 hapa tutegemee kuona watu wanapata huduma ya uwekezaji, huduma ya ushauri wa matumizi yao binafsi ya kifedha bila kuomba ushauri kwenye benki au taasisi ya kifedha. Zaidi mtu atakuwa na uwezo wa kuwa na access ya kutumia roboti AI kwa ajili ya huduma ya kupata ushauri wa matumizi na namna ya kutengeneza bajeti kwa ujumla. Sasa mfano wa nchi ambazo tayari zinatumia artificial intelligence kwenye mifumo ya huduma za fedha ni nchi kama Marekani, ambapo kampuni ya JP Morgan Chase na Bank of America tayari wanatumia robot Erica katika huduma za kifedha, na huu robot Erica yeye anafanya kazi ya ushauri wa kifedha na pia anafanya utambuzi wa udanganyifu wa fedha katika mifumo yao. So hii ni nchi ambayo tayari washapiga hatua kwenye hilo, na nchi nyingine ambayo tayari inatumia artificial intelligence kwenye mifumo ya fedha na huduma zake ni nchi ya UK, Uingereza, United Kingdom, ambapo kampuni ya ClearScore na Monzo zinatumia artificial intelligence kuwatengenezea watumiaji ripoti za kifedha na kusaidia kupanga matumizi yao. So haihitaji hadi uende benki, basi unaweza ukaingia kwenye mfumo ambao umekuwa generated na huyu AI kwenye kampuni hiyo ya ClearScore na Monzo na kuweza kupata huduma, kuhudumiwa instantly kabisa, papo kwa papo bila wasiwasi. Okay, kwa leo tunaishia hapa, na kama hujasubscribe channel hii ya Kipato Digital TZ, tafadhali sana subscribe na bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification za posti zote ambazo nakuwa naziposti. Posti hii itakuwa na mwendelezo wa posti inayofuata ambao ndo itakuwa part 2 ya posti hii. So fanya hivyo ili usipitwe. Okay, asante kwa kuwa nami, tukutane posti ijayo.